Dar es Salaam.
Waandishi wa habari katika nchi za Afrika wametakiwa kutumia vizuri kalamu zao katika kuendeleza amani na umoja katika nchi zao.
Wito huo umetolewa jijini Arusha na naibu mkurugenzi wa shirika la utangazaji la Rwanda RIBA Claudine Uwanyirigira katika mkutano wa 100 wa waandaaji wa vipindi vya elimu kwa umma kupitia redio na televisheni unaofanyika mkoani Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongora anasimulia zaidi katika taarifa hii.
100 wa waandaji wa vipindi vya elimu kwa umma kwa redio na televisheni ambao unafanyika jijini Arusha kwa lengo la kuwanoa maafisa habari na maafisa mawasiliano ili wawe chachu kuleta maendeleo kwa jamii, huku mada mbalimbali zikiwasilishwa. Naibu wa mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini Rwanda, Claudine Uwanyirigira, ni miongoni mwa wataalamu waliobobea katika taaluma ya uandishi wa habari ambaye amewasilisha mada kuhusu wajibu wa vyombo vya habari, ambaye amesema vyombo vya habari ni vyema vikawa karibu zaidi na wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwa na miradi ya pamoja ya vyombo vya habari kwa nchi za Afrika Mashariki.
Wanapitisha habari na wapatia, nataka wafanye wajitike miradi ya faida. Ha? Unaona kama sisi tuko na hizi Northern Corridor Projects, hizo ni miradi za faida. Hapana hii vitu mambo ya kugawa watu. Ha? Hiyo mwache tupite tuendelee kwa tupate pesa, tuwe watu wana wa kuheshimiwa.
Kwa upande wake, mwezeshaji toka nchini Kenya, Profesa Kimani Njogu, amesema waandishi wa habari wanayo fursa kubwa ya kuunganisha baina ya nchi na nchi kwa kutumia vyema kalamu zao kwa kuunganisha utaifa.
Kwamba watumie kalamu yao vizuri, watumie wino wao vizuri kuweza kuwaleta watu pamoja, wala sio kuwatenganisha. Manake wakiwatenganisha itakuwa vigumu sana kuwaregesha katika hali yao ya awali.
Naye mkurugenzi wa utalii kutoka shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA, Ibrahim Musa, amesema waandishi wa habari watumie kalamu zao vizuri kutangaza utalii badala ya kuandika habari za kupotosha.
Yaani tuangalie kwenye hili swala, na nimeongelea umuhimu wa utalii na kadhalika. Kwa hiyo kwenye zile kalamu zetu tupime, sisemi tudanganye, lakini tupime coverage. Utalii na wanahabari ni kama pacha, yaani mmoja hawezi kumwacha mwingine, kwa sababu tofauti na bidhaa nyingine.
Pia amesema sekta ya utalii nchini ni kati ya sekta zinazochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi, na endapo utatangazwa vizuri watalii wataongezeka na pato la nchi litaongezeka zaidi, kwani tayari wameandaa matangazo kwa ajili ya kutangaza katika mashirika makubwa ya utangazaji duniani. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.